Ukiwa una maji tofauti, yani kwa mfano boksi hili maji yake yanakuwa madogo sana, yani ni vipimo 25 na kachupa kake ni kadogo sana. Lakini ukiweka maji mengine kuna uhakika wa kupata majibu mengine. Haya yote tulishafanyia uchunguzi na tukaona. Lakini si lazima sana. Kwa baadhi ya watu ni lazima, kwa baadhi ya watu si lazima. Kwa hiyo baada ya hapo tutakapofanikiwa, nina marafiki wengi sana tena wenye kipato kikubwa sana, wengine huthubutu kusema Msigwa umekwama wapi tukusaidie, katika kila kona, lakini ujiziwia kumwambia mtu bwana, nina changamoto hii au nimekwama hivi. Kwa hiyo ninaomba tuwe wavumilivu wenye kutaka vipimo hivyo, muwe wavumilivu kati ya miezi miwili, mwezi wa 9 tunakwenda nao, wa 10, wa 11, tunaweza tukabahatika kuipata na kuileta hiyo mashine nchini ili tuweze kuanza kuitengeneza hiyo, kwa sababu utengenezaji wake wa 4A9 na vitamin C ni rahisi zaidi kuliko utengenezaji wa hiyo. Unafikiri ni rahisi kwa sababu ni kama zinafanana? Hapana. Kwanza gharama yake ni kubwa, uandaaji wake, lakini kuingiza tena kwenye mashine vile vile inachukua. Kwa sababu ni hiyo. Wataobahatika 15 watapata, lakini nje ya hapo tutaendelea kutumia 4A9 na 4A5 na vitamini C. Utaendelea kuwa salama na kwenye kipimo bora utakuwa salama na maisha yako yataendelea. Kuna nukta mbili nisizungumzie. Dada yangu mmoja alienda hospitali fulani hapa Dar es Salaam. Dada yangu huyu alikuwa anabebwa na mumewe. Kwanza ni mshukuru sana mwanaume yule. Ni mwanaume mwenye moyo ambao kwa kweli ni moyo unaostahiki kupigiwa makofi au kupongezwa. Mwingine angelishamuacha, angekuwa hana habari naye tena, lakini amepambana naye mkewe. Sasa siku moja wakaenda hospitali. Hiyo hospitali si ningependa kuitaja jina. Daktari akamsifu, akamwambia umependeza, umeimarika, uko vizuri, ongera sana. Dada akajisahau, akamwambia hii yote situmii dawa zenu, natumia dawa anayotengeneza TR-MSIGWA. Pale pale lugha ikabadilika. Wakaanza kumshambulia, wakamwambia utakufa, unatumia vitu vya kupimwa, maneno mengi, wakampa pressure hali ya juu. Moyo wake, mtazamo wake, yeye na mumewe akambeba, maskini ya Mungu, alikuwa hawezi kutembea mpaka ofisini kwangu. Akaniambia, Msigwa, tumekwenda hospitali fulani, tumeambiwa haya haya, hivi nimechanganyikiwa, nimepoteza network. Na lugha ni ile ile tu, bwana, virus wamekuwa wengi zaidi. Lakini kabla ya hapo hawajamwambia walikuwa wengi. Walimwambia bwana, umeendelea vizuri, umependeza. Kosa alivyomwambia natumia dawa za TR-MSIGWA, si dawa yenu, ukawa ugomvi mkubwa. Basi alipofika akazungumza, ile presha yake ikashuka, ikawa nomo. Nikamwambia sasa nisikilize na mimi, ninakuambia nenda nyumbani, kanywe maji, ulale, uendelee na shughuli zako. Dokta akashtuka,